Tuwe na heshima. Watoto wengi wanajitokeza na kuingia kwa mambo ya media, wanaingia kwa mambo ya TikTok, wanaingia mambo ya WhatsApp, wanaanza kutumia lugha mbaya ya kuchafua jamii zetu, ya kuchafua majina hata ya viongozi wetu. Watoto hao wazazi, ndipo nakuwa na mwito wa kuita watoto kama hao wakuje nje, tuwasaidie. Na viongozi wenzangu, tukiona watoto kama hao, tusichukue hata mtoto kumshika kumpeleka ati anafungwa jela kwa sababu amekutusi ama ametumia lugha mbaya. Tuleta watoto karibu, tuwafanye busy. Kuwafanya busy ni kuwapeleka kwa mashule wasome. Watoto waende polytechnic, watoto waende wajifunze kazi ya mikono. Wazazi wangu wa Butsotso Central, please, mulete watoto waende wasome. Watoto wanajifundisha dressmaking, wanajifunza plumbing, wanafanya mechanic, wanafanya electrical, wanafanya nini courses zote, building, hata carpentry. Wanaenda wanafunzwa, mtoto atoke huko kama anaweza jisimamia mwenyewe, ajiandike mwenyewe. Wakati wa sasa huku nje hakuna kazi ya watoto kuandikwa. Watoto saa hizi nitakana wajifunze kazi ya mikono ambayo mtoto anaweza toka huko ajiandike mwenyewe.
Sana kwa mheshimiwa, na watoto msome kwa bidii. Masomo ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Msome kwa bidii ili wakati Mheshimiwa Ruth anatoka na nyinyi mtamreplace. Wakati walimu wana retire, nyinyi mtakuwa walimu. Wakati madaktari wana retire, mtakuwa madaktari. Hata kuna wanahabari hapa. Au wanahabari wakati wanazeeka wanaacha kazi, nyinyi ndio mtakuwa wanahabari.
Chenye kilimpeleka huko mkuje nacho, sio ati mkuje bila hiyo kitu. Tafadhali.
Watoto waende kwa mashule. Kama na vile anatembea anaona kwa area watoto wengine wanashika bangi, pombe, kubomoa milango ya watu. Hiyo kitu inafanya Ruth anaona hataki hiyo maneno.
So mi nashukuru. I'm now going to sit for my first year exam. Kwa Mama Ruth nashukuru sana kwa sababu at now naweza angalia hii boma yake na nione fundi alifanya hapa kitu, maybe alifanya hivi.
Wacha tutumie hii chance yenye tuko nayo poa, tusome kwa bidii, at least tukue kitu in future.
Insist wewe.